Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo, tunasema ni asante Bwana, wewe ni mwema. Usema hakuna, oh hakuna, hey, Baba
Mwingine kama wewe Bwana,
sema hakuna, Yesu hakuna. Roho Mtakatifu Bwana, shuka ututawale Baba, wewe ni mwema, wastahili Bwana. Oh, imba hakuna wenye uweza, hakuna wastahili Bwana.
Mwingine kama wewe Bwana,
Imba hakuna, hakuna wastahili Bwana. Asubuhi ya leo, siku ya leo Bwana, tunakuabudu maana hakuna kama wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu,
ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana. Mpendwa, mahali ulipo, kama unaweza kusimama, simama umshukuru Mungu kwa sababu ni yeye Bwana. Oh, hakuna mwingine wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ndiye kimbilio letu Bwana na msaada wetu. Tunakuinua Bwana, maana hakuna kama wewe. Oh, msaada wetu na ngome yangu ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, maisha yangu ni wewe Bwana. Oh, nani mwingine wa kupewa sifa? Ni wewe, ni wewe Bwana Yesu. Tunasema ni asante Bwana, tunakuinua Bwana asubuhi ya leo, maana wastahili Baba. Oh, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, tumaini letu, oh, mponyaji wetu Bwana, kimbilio na msaada wetu ni wewe Baba, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana. Bwana, tunakuinua maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana Yesu, tunakuinua maana ni wewe, hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako Jehova, tunakusema ni asante kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya ulinzi wake Bwana. Tunakuabudu maana hakuna aliye kama wewe Baba. Yesu, tazama Bwana, watu wako wamekusanyika mahali hapa Bwana. Unajua haja za mioyo yao asubuhi ya leo. Baba, tawala kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana. Yesu, katusaidie Bwana, katuongoze katika kila jambo Baba. Tunakushukuru kwa sababu maisha yetu ni wewe Bwana. Baba, ni wewe katika maisha yetu Bwana, ni wewe. Hakuna mwingine Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Tunakuabudu Baba asubuhi ya leo, maana ni wewe Baba. Pewa sifa na utukufu, maana unastahili Bwana. Inuliwa Bwana asubuhi ya leo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi Bwana. Yesu, pigana nasi Bwana. Yesu, tupiganie Baba katika kila jambo. Baba, tusaidie Bwana katika kila jambo Bwana, ni wewe Baba Yesu. Tunasema ni asante Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako. Mwambie Yesu asante Bwana asubuhi ya leo. Baba, tunaliinua jina lako maana wastahili Bwana, ni wewe Baba katika maisha yetu Bwana. Maisha yako mpendwa yanategemea Yesu. Baba, asubuhi ya leo tunasema ni asante Bwana, wastahili sifa na utukufu Baba.
Wastahili Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wewe ni wewe katika kimbilio letu Baba. Maisha yetu ni wewe Bwana. Tunapotembea ni wewe, watoto wetu ni wewe, kazi zetu ni wewe Baba. Yesu Bwana ni wewe. Maisha yetu bila wewe ni bure. Maisha yetu bila wewe ni bure Bwana. Mpendwa, maisha yako bila Yesu si kitu. Mpendwa, kazi yako bila Yesu si kitu. Mwite Mungu wa mwanzilishi, mwambie akutawale katika maisha yake. Tawala watu wako Bwana, tawala Baba wanapotembea. Yesu tawala Bwana, pigania watu wako katika kazi zao Baba, katika Bwana shughuli zao. Yesu Baba tutembelee, ni wewe tunakuhitaji katika maisha yetu Baba. Asubuhi ya leo Bwana tunakuhitaji Baba, tembea nasi Mfalme Baba, tulivyoingia Bwana katika nyumba yako Jehova, tusitoke jinsi tulivyo Baba. Unajua maisha yetu Bwana, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe unayetujua Baba. Tusaidie Bwana, tusaidie mfalme wa amani. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana unastahili Baba. Ni wewe Bwana kimbilio la msaada wetu, ni wewe Bwana tegemeo la maisha yetu, ni wewe Bwana tegemeo na msaada wetu Baba. Hakuna msaada mwingine, ni wewe. Tunapokuwa wagonjwa tunakukimbilia, tunapokuwa na mahitaji tunakuja kwako Yesu Baba. Tazama, tusaidie, watu wako wamekuja kwako mfalme wa amani. Baba tusaidie Bwana, saidia kila mmoja. Wewe Mungu hauna upendeleo Baba, tusaidie Bwana, ni wewe katika maisha yetu. Inuliwa Bwana, pewa sifa na utukufu, maana Bwana unastahili Bwana. Ni wewe Yesu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe, oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana Baba Yesu, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana. Kila mmoja aseme asante, tumwambie Yesu asante kwa uzima, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa amani yako, asante kwa sababu wewe ni mwema. Uabudiwe Bwana, upewe sifa na utukufu, maana Baba unastahili. Asante Yesu, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana, asante Yesu. Weka makofi kwa asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wameenda kwa nyumba kama vile tulivyojaa hapa, lakini kulikuwa kumejaa kupita kiasi.
They've gone to the house like we are full here, but a crowd was full to capacity.
Hata wengine wako hapo mlangoni hapo, wana mtu wao ni mgonjwa, na wanaamini tukimpeleka mbele za Bwana Yesu huyo anapona.
Some were there at the doorstep. They had their sick person. And they believe when we take before the Lord Jesus, he'll be healed.
Kitu cha kwanza ni imani, kuwa na hakika Yesu anaweza shida yangu hii.
The first thing is faith. Being sure Jesus is able to work on my problem.
Alafu ujue pingamizi ziko.
Then you should know there are so many obstacles.
Shetani akiona unaamini Yesu ni Bwana na umekaa kuwa na tumaini kwake, ataleta pingamizi nyingi, pingamizi nyingi, pingamizi nyingi.
When the devil sees you believe Jesus is the Lord, and you are staying hoping in him, he'll bring so many obstacles around you.
Lakini Bwana Yesu anakuangalia, ndio pamoja na pingamizi hizo, akuone bado umeshikilia, akuone bado umeshikilia kutubu dhambi na kuacha, akuone bado umeshikilia kupenda.
But the Lord just to see you, fine, together with the obstacles, to see you still holding on, to see you still holding on, repenting sin and forsaking, to see you still holding loving.
Watafuta amani nyumbani na umekusudia mume huyu, mke huyu ndio ubavu wangu.
You are seeking for peace at home, and you are determined this way for this husband, this is my ribmate.
Utaona kunatoka pingamizi nyingi, anaweza kutiwa kombo nyingi, lakini Mungu akikuona umesimama, huna kugeuza moyoni, umesimama pale pale kuona huyu ni ubavu wangu, Mungu atafanya njia.
You'll see so many objections will come. He can be made to be so petty. But God to see you firm, you don't turn your heart. You are standing right there to see this my ribmate. God will make a way out.
Mungu atafanya njia.
God will make a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Akikuona ukati tamaa, maana hawa wakaona kweli milango imefungwa, hakuna atakaye kupisha, lakini hawakukata tamaa, wakatafuta njia nyingine.
When he sees you not fainting, because these people, truly the doors are shut, no one will give you space in, but they never despaired. They sought for another alternative.
Maana wanahakika huyu tukimpeleka mbele za Bwana Yesu, hakika mgonjwa wetu atapona huyu.
Because they are certain once we take him before the Lord, he shall be healed.
Wengi hamfikii kwa mema, maana mnakata tamaa haraka.
Many don't attain good things because you despair easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuugua ni kuugua mimi, kuugua ni kuugua mimi, asima hasa
Suffering the way I suffered, the way I suffered of asthma,
mpaka mwisho wa yote mashetani wakaniambia utakufa,
till the end of all, the devils told me, you will die.
2002 hutaiona.
You won't see 2002.
Lakini Bwana akanisaidia.
But the Lord helped me.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana,
I was not called to die for the disease of a curse here.
na kama nikufa ni sawa,
I mean, if it means dying, it's okay.
lakini je, Yesu ulinitoa kwetu huko reserve nije nifahamu kweli ndio hii na maneno ya kuniokoa ndio haya, tena nife na magonjwa ya laana hapa?
But now, Jesus, did you take me from a home in the village to come know the truth here and the words to save me? Then I die from the disease of a curse here.
Yameshinda wataalamu, yameshinda waganga wa kienyeji.
They've defeated the experts and all the traditional herbal men.
Nimejua neno lako ulilompa ufunuo mwanzilishi, tena nife na magonjwa ya laana?
I've known your word that you gave to the founder, the revelation. Then I die from the disease of a curse here.
Naamini Bwana Yesu uliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
I believe, Lord Jesus, you call me to have life and have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanisaidia pamoja na pingamizi na uzito, kutokata tamaa.
The Lord enabled me, together with objections and a lot of heaviness, not to despair.
Neno kukata tamaa, neno kukata tamaa.
The word despairing. The word despairing.
La kwanza, Yesu alipoona hata wametoboa nyumba ya mtu dari,
The first Jesus, when he saw them breaking the ceiling, because no way out in the door, they went up the roof and removed all the roofing tiles and broke the ceiling and descended him down.
maana mlangoni hakupitiki, wakapanda juu ya nyumba ya mtu, wakatoa vigae, wakatoboa dari, wakamteremsha. Hawakati tamaa, wako tayari gharama zote, hata washtakiwe wameharibu nyumba ya mtu, lakini wafikie Yesu, maana duniani hawaoni njia nyingine ya mtu wao kupona, ni Bwana Yesu.
They don't despair that way. They are ready to pay the cost and even to be accused. They've destroyed somebody's house, but to reach Jesus. Because on earth, no way out for their person to be healed. The Lord Jesus only.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaona godoro linateremshwa,
Jesus saw the beddings being lowered.
injili ikasimama.
The gospel had to stop.
Yesu alipoiona imani yao
When Jesus saw their faith, he said, my son, you've been forgiven your sins.
akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
My son, you've been forgiven your sins.
Wakakasirika.
Okay, they were sad.
Ni nani huyu anayesamehe dhambi?
Who is this forgiving sin?
Maana awezaye kusamehe dhambi ni Mungu peke yake.
Because one who can forgive sin is only God.
Mbona anakufuru huyu?
Why is he blaspheming?
Akawauliza, ukisoma hapo chini, jepesi ni lipi?
He asked them, when you read downwards, which one is easier?
Jepesi ni lipi?
Which one is easier?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama tu na utembee?
Telling one you're forgiven your sins, or just rise up and walk?
Jepesi ni lipi?
Which one is cheaper?
Haleluya.
Hallelujah.
Jepesi ni kutafuta msamaha wa dhambi, kama tulivyosoma katika Zaburi, kwanza akusamehe maovu yako yote, alafu akuponye magonjwa yako.
Which one? The easiest is seeking for the forgiveness of sin. As you read in Psalms, first of all, to forgive your iniquities, and again to heal your diseases.
Na dunia haitafuti msamaha wa dhambi.
And the world is not seeking for the forgiveness of sin.
Na damu ya Yesu ilimwagika ioshe dhambi yote.
The blood of Jesus was shed to cleanse all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawauliza, mbona mnakwazika na kukasirika moyoni mwenu?
He asked them, why are you offended and annoyed?
Mnafikiri hivi?
In your heart you think this way.
Mnafikiri mimi nafanya makufuru kumwambia huyu umesamehewa dhambi?
You think maybe I'm blaspheming. Telling these ones you are forgiven your sins.
Jepesi ni lipi?
Which one is cheaper?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au ondoka na uende?
Telling one you are forgiven your sins, or rise up and walk.
Ndio ameenda, ni vizuri, lakini kilichomfanya uwete uje, kilichomfanya aende haja ndogo damu, je, amekijua?
Fine, he has gone, he's very much okay. But what made him the lameness to come? What made him to bleed blood, does he know?
Si bado ataenda tena, atarudia mipango ya kando hivyo hivyo.
He'll still go and again repeat affairs out of marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ndio siri aliyofunua baba missionary.
Now that is a secret given to our father missionary.
Yeye hakuwa na haraka.
He never made haste.
Ndio miujiza yetu ni ya ndani kwa ndani ndani.
That's why our miracles are just in between, beneath.
Haleluya.
Hallelujah.